Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.
Karibu Uhondo Online TV. Mimi ni Omari Hassani. Mnamo tarehe 17 Machi 2021, taifa la Tanzania tulipokea taarifa nzito kutoka kwa aliyekuwa makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan juu ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kufuatia taarifa hiyo, taratibu za maziko zilianza kufanyika na mnamo tarehe 20 na tarehe 21 wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam walipata nafasi ya kumwaga mpendwa wetu hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli sambamba na viongozi mbalimbali. Mnamo tarehe 22 Machi, siku ya Jumatatu, ilikuwa ni ratiba ya kuaga kitaifa ambapo taratibu hizo zilifanyika katika viunga vya uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Kufuatia uwepo wa wageni kutoka zaidi ya nchi 17, moja ya changamoto ambayo ilikuwa inahitaji utatuzi ni uingiliano wa lugha. Hapo ndipo nafasi ya ukalimani na mkalimani ikapatikana. Na mtazamaji wa Uhondo TV, naweza nikakujuza sasa nini maana ya ukalimani. Ukalimani ni mchakato wa kuhawilisha mazungumzo yaliyo katika lugha chanzi kwenda katika lugha lengwa. Lugha lengwa ambayo ilikuwa inahusika ni lugha ya Kiswahili, na lugha chanzi ni lugha ambazo zilikuwa zinazungumzwa na wageni, ikiwemo Kifaransa ambavyo wengi tulisikia, pia kikiwemo Kiingereza. Moja ya changamoto ambayo ilijitokeza ni moja ya mkalimani aliyekuwa anahawilisha mazungumzo kutoka katika lugha ya Kiingereza kuja katika lugha ya Kiswahili, kukalimani tofauti na maneno ambavyo yalizungumzwa. Uhondo TV tunakusogezea taarifa ambayo inamhusu mkalimani huyu. Leo alipata bahati ya kufanya mahojiano kupitia redio ya Clouds FM katika kipindi cha Leo Tena. Yapo mengi ambayo ameyazungumza, lakini kabla ya kujua hayo ambayo amezungumza, naweza pia nikakupitisha ni nani mkalimani. Mkalimani ni mtu ambaye anahusika katika kuhawilisha mazungumzo kutoka katika lugha chanzi kwenda katika lugha lengwa. Lugha chanzi ni ile lugha cha asili, ile lugha ya asili. Lugha lengwa ni ile lugha ambayo imekusudiwa. Sasa mkalimani huyu leo ameweza kufanya mahojiano na Clouds FM na hapo mengi ambayo ameyazungumza. Kwanza naweza nikakupitishia jina lake ni mkalimani huyo anaitwa Mutungwa Mutatina. Ametrend sana mitandaoni kutokana na kile alichotafsiri Dodoma wakati wa kutoa heshima za mwisho kitaifa. Daraja lake la kielimu ni ana shahada ya ukalimani kwa zaidi ya miaka 20. Hayo aliyazungumza katika kipindi cha Leo Tena ambacho kinaendeshwa na Clouds FM. Anazungumza kwa kusema kwamba kilichomtokea mpaka kikapelekea kutoa tafsiri ambayo ilikuwa si sahihi ni kuto kusikia vizuri, mitambo ya sauti ilikuwa inakata licha watu wengi kusikia. Alisema, nilivyosikia kicheko cha watu nilijua hili cheko la kwangu, kuna sehemu nimekosea, hivyo ikabidi nifanye retrospective interpretation, ikabidi nitafsiri kwenda mbele huku kurudi nyuma. Nilichotafsiri cha tofauti ni yale maneno ambayo nilikuwa nayasikia moja moja, hivyo ikabidi niunganishe yale maneno machache ambayo nilikuwa nayasikia na nikapata kile nilichokisema. Aliongezea kitu cha kipekee ambacho tutakuwa ukijua mtazamaji wa Uhondo TV ni kwamba Mkalimani Matungwa Mutatina ana umahiri wa kuzungumza lugha sita ikiwemo Kifaransa, Kiingereza na Kiswahili. Na shughuli za ukalimani huwa zinakuja pale ambapo zinakutana lugha mbili, kwa maana ya jamii ambazo zinazungumza lugha zaidi ya moja. Kwa mfano, ukirejea katika tukio la kuaga kitaifa ambalo lilifanyika Dodoma siku ya Jumatatu tarehe 22, lilikuwa ni tukio ambalo lilihusisha uwepo wa watu wanaozungumza lugha zaidi ya moja, watu kutoka karibu mataifa 17. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna mjumuiko wa watu ambao wanazungumza lugha tofauti, na ndiyo maana katika baadhi ya hotuba za viongozi tulisikia wapo waliozungumza kwa Kifaransa, waliozungumza kwa Kiingereza. Kwa hiyo umuhimu wa wakalimani lazima wawepo. Makosa haya ni makosa ambayo yapo katika taaluma, ni makosa ambayo huwa yanatokea, na ukiangalia kosa ambalo mkalimani alikumbana nalo lilitokana na changamoto za kiteknolojia, si halikuwa kosa lake binafsi moja kwa moja. Huo ndio mchongo ambao na kujuza kuhusiana na mkalimani ambaye alikuwa ametrendi sana katika mitandao ya kijamii.
Baada ya kutafsiri tofauti hotuba ya rais wa South Africa. Hii ni Uhondo TV na mimi ni Omari Hassan. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment.
Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba. Vita.